Habari, jina langu naitwa Hafidh Mohamed. Kupitia video hii nimepanga kushare na wewe sentensi 7 ambazo ni hatari zaidi katika maisha yako. Ni sentensi ambazo kama utazizoea, kama utapenda kuzitumia kwa mara kwa mara, ni sentensi ambazo zina nafasi kubwa sana ya kukufanya kuwa maskini au za kukufanya kuwa ni mtu ambaye asiyeweza kupiga hatua katika maisha yake. Lakini kabla sijaendelea, ningependa jambo moja. Kama ni mara ya kwanza kutembelea channel yangu au ndio kwanza unatazama video yangu, ningependa usubscribe channel hii, lakini pia ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu kila ninapoposti. Lakini pia baada ya kutazama video hii, ningependa ucomment, ushare pamoja na marafiki ili kwa pamoja tuweze kujifunza. Sentence ya kwanza kabisa ambayo hupaswi kuitumia katika maisha yako ni ile sentensi ya bado sipo tayari. Hiyo ni sentensi ambayo imewapeleka watu wengi sana katika mashimo ya umaskini, na mpaka leo kuna watu wengi sana wanashindwa kupiga hatua katika maisha yao kwa sababu kila wanachotaka kufanya wanasema bado sipo tayari. Unatakiwa kutambua kwamba chochote unachokiona katika huu ulimwengu kimekuja katika hali ambayo haikijakamilika. Chochote unachokiona, huo ndio mfumo wa ulimwengu jinsi ulivyo. Kwa mfano, ulizaliwa ukiwa hauna meno, ilichukua miaka, ulianza kuwa na meno 4, yakaja meno kadhaa mpaka leo ukawa na meno 32. Maana ulizaliwa ukiwa bado haujakamilika, kadri siku zilivyokuwa zinakwenda ndipo ukawa unazidi kuimarika. Lakini pia hata hii mitandao ya kijamii unaiona, Instagram, Facebook, kila siku wanatutumia updates. Kuna vitu wanaviongeza, kuna vitu wanavipunguza, lakini ni mitandao ambayo imetengenezwa miaka mingi iliyopita. Hii yote inamaanisha kwamba hakuna muda ambao kitu kitakuwa kimekamilika, wala hakuna muda ambao kitu kitakuwa kipo tayari. Ukisema kuwa haupo tayari, basi ujue kwamba hautokaa ufanye kitu, kwa sababu siku ambayo utakuwa tayari ni siku ambayo huwa haipo. Kwa ukiwa unasubiria siku ambayo utakuwa tayari, manake utasubiria milele na hautofanya kitu chochote. Na kama hautofanya kitu chochote, ina maana kwamba hautoweza kupiga hatua za kimaendeleo wala hautoweza kujitoa katika dimbwi la umaskini, kwa sababu ili uweze kutoka kwenye umaskini, ili uweze kupiga hatua katika maisha, ni lazima ufanye kitu fulani. Kwa hiyo, ili uweze kupiga hatua katika maisha yako, uweze kupiga hatua katika maendeleo yako, fuata ushauri wa rais wa 26 wa United States of America, Bwana Roosevelt Theodore, ambapo alisema kwamba do what you can with what you have wherever you are, hakimaanisha kwamba fanya kile unachoweza kwa kile ambacho unacho hapo ulipo. Una nini katika mikono yako? Unaweza kufanya nini hapo ulipo? Anza. Kadri siku zitakavyokwenda, kadri utavyozidi kuendelea kufanya, ndivyo utakavyozidi kuimarika, na mwisho wake utafika hatua ile ambayo wewe ulikuwa unataka kufika. Sentensi namba 2 ambayo ni hatari sana kwa maendeleo ya mtu ni ile sentensi ya kwamba mimi bado kijana. Yaani unashindwa kuchukua hatua za msingi ili kuweza kutengeneza future yako kwa kuamini kwamba muda unao, kwamba wewe bado ni kijana. Ngoja nikwambie, mafanikio hayapatwi, mafanikio yanatafutwa. Huwezi ukasema kwamba nikifika miaka 42 nitapata, lakini unaweza ukapata ukifika umri wa miaka 42 kama itakuwa ulitafuta wakati bado ni kijana. Kutafuta mafanikio huwa kuna michakato mingi sana ndani yake, ambayo michakato hiyo huwa inahitaji muda, inahitaji nguvu ya akili, lakini pia inahitaji nguvu ya mwili. Sasa muda ambao mtu anakuwa ana nguvu sana na muda ambao mtu anakuwa na muda wa kutosha ni ule muda ambao mtu anakuwa kijana. Ukiwa kijana, energy yako katika kufanya ni tofauti sana na mtu ambaye amefika katika umri wa mtu mzima. Na hii ndio inafanya umri wa ujana kuwa ndio umri sahihi ya wewe kuanza kuchakarika katika kutafuta mafanikio, katika kuchakarika kujaribu kutaka kubadili maisha yako. Hiyo kama bado ni kijana, basi huo ndio muda sahihi wa wewe kuweza kutafuta mafanikio, ili angalau ukifika umri wa miaka 40 kwenda mbele uwe tayari umeshamiliki vitu vya msingi kabisa katika maisha yako. Sentensi namba 3 ni ile sentensi ya ni ngumu sana. Sitaki kufanya biashara kwa sababu nasikia ni ngumu sana. Siwezi kulea watoto mimi kwa sababu nasikia ni ngumu sana.
Siwezi kujenga kwa sababu nasikia kujenga sio jambo dogo. Sasa nikwambie kitu kimoja. Katika huu ulimwengu hakuna kitu kigumu wala hakuna kitu chepesi. Chochote kinaweza kuwa kigumu kwako na chochote kinaweza kuwa ni chepesi kwako. Ugumu au wepesi wa jambo unategemea na wewe mwenyewe. Una uwezo wa kulifanya jambo gumu likawa jepesi kama utajifunza jinsi ya kulifanya hilo jambo. Lakini pia jambo linaweza likawa gumu kwako, lakini likawa kumbe ni jambo jepesi. Na hii inatokea kama utajaribu kufanya hilo jambo bila kujifunza. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha jambo gumu kuwa jepesi kwa siri moja ambayo ni kujifunza tu hilo jambo. Kwa mfano, wakati tunafundishwa jinsi ya kusoma, tulikuwa tunaona tabu, tulikuwa wengine hatuamini kama tutajua kusoma, lakini tulivyokuwa tunazidi kujifunza namna ya kusoma na namna ya kuandika, leo hii kusoma na kuandika limekuwa ni jambo jepesi kuliko jambo lolote katika maisha yetu. Lakini kuna watu hawakuwa serious katika kutaka kujifunza jinsi ya kusoma na kuandika, lakini mpaka leo hawajui jinsi ya kusoma na kuandika kwa sababu walikuwa hawataki kujifunza na hata leo bado hawataki kujifunza. Kwa hiyo kama hujaanza kufanya jambo fulani kwa hofu ya kwamba hilo jambo unaliona ni gumu kwako, basi nakushauri kabla haujaghairisha kuacha kufanya hilo jambo, jifunze vizuri namna ya kufanya, utakuja kupata matokeo yale ambayo ulikuwa unayatafuta. Lakini kwa uelewa zaidi ya namna ya kuweza kubadili jambo gumu kuwa jepesi, kuna video nimewahi kuposti, itafute, yenye kichwa cha habari hicho hapo. Hii video itakusaidia hatua kwa hatua kuweza kufanya jambo gumu na likawa jepesi ili uweze kulifanya na kupata matokeo yale ambayo ulikuwa unayataka. Hofu namba 4 ambayo inasumbua sana watu, inafanya watu sana kudumaa dumaa kimaisha, hawapigi hatua, ni hofu ya kuogopa kukosea. Huenda nikakosea, huenda nikapata hasara, huenda nisipate kile ninachokitaka. Kwa hiyo watu wana hofu ya kukosea, na hiyo ndio sababu kubwa ambayo watu wengi sana wana fedha mfukoni wanaogopa kuingiza kwenye biashara kwa sababu wanahisi wanaweza wakafanya kwa kukosea, pesa zao zikapotea. Ngoja nikwambie jambo moja. Kitu chochote ambacho unakifanya au jambo lolote ambalo unalifanya katika maisha yako, matokeo yake huwa yanachangiwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni jinsi unavyolifanya lile jambo, lakini la pili ni jinsi unavyotakiwa kufanya lile jambo. Hayo ni mambo mawili. Unaweza ukawa una jambo, wewe ukawa unafanya unavyojua wewe, lakini kumbe ili kupata matokeo unatakiwa ufanye jinsi inavyotakiwa kufanywa lile jambo. Ili kupata matokeo mazuri, yale matokeo ambayo wewe ulikuwa unayataka, ni lazima ufanye hilo jambo katika namna inavyotakiwa kufanywa. Kwa mfano, kama unafanya biashara na unataka biashara yako ikiingizie faida, ni lazima ufanye biashara katika namna inavyotakiwa biashara kufanywa, ndipo hiyo faida utakayoipata. Kumbe kupata matokeo unayoyataka ni muhimu sana kujua jinsi jambo linavyopaswa kufanya ili wewe ufanye vile unavyotakikana kupata matokeo unayoyataka. Kwa hiyo kupata matokeo unayoyataka ni sharti kwanza kujua jinsi unavyotakiwa kufanya hilo jambo ambalo unataka wewe likupe matokeo, lakini huwa kuna gharama ya kujua jambo namna unavyotakiwa kufanya ili kutoa matokeo, na gharama yake ni kufanya makosa, kutafuta hayo makosa uliyoyafanya, kujifunza hayo makosa, namna ya kuyarekebisha na kurekebisha. Sasa ukiona hupati matokeo mazuri ya jambo unalofanya, ujue kuna mahala huwa unakosea. Sasa kutafuta hicho unachokosea kisha ukajifunza na kurekebisha hayo makosa ili mambo yaende sawa, ndiyo siri ya mafanikio hapo iliyopo. Robert Kiyosaki, mwandishi wa kitabu cha Rich Dad Poor Dad, ni mtaalam katika masuala ya fedha na biashara. Ana msemo wake mmoja ambao ni muhimu sana, ambao pia unasapoti hichi ninachokisema. Huo msemo unasema kwamba kama unafanya makosa lakini ukawa unajifunza kupitia hayo makosa, basi hayo makosa yatakupa ufahamu, ufahamu ambao ni muhimu sana katika kutengeneza utajiri. Kwa hiyo kwenye swala la mafanikio, jambo la kukosea sio jambo la kuliogopa wala sio jambo la kulikimbia, bali kukosea ni jambo la kulikumbatia, kwa sababu ndani ya makosa ndiyo kuna mafanikio.
Sentensi namba 5 ambayo ni hatari sana ni watu watanicheka. Yaani mtu anashindwa kufanya mambo yake ya msingi kwa hofu kwamba watu wakimuona watamcheka. Sasa kama unaishi maisha ya namna hiyo, basi utambue kwamba hapo hauishi maisha yako, bali unaishi maisha ya wengine. Na asilimia kubwa sana ya watu ambao wanaishi katika umaskini mpaka leo ni aina ya watu ambao wameacha kuishi maisha yao na kuanza kuishi maisha ya wengine. Wewe kuacha kufanya jambo lako kwa kuzingatia maneno ya watu, kwa kuzingatia watu wanasema nini kuhusu wewe, ni miongoni mwa mfano kwamba unaishi maisha ya wengine, na kuishi maisha ya wengine ni moja ya dalili kubwa inayoleta umaskini kwa watu wengi katika hii dunia. Usisahau hili, watu wanaongea nini kuhusu wewe hakubadilishi kitu kwenye maisha yako, lakini nini wewe unafanya kuhusu maisha yako ndiko kunaweza kubadilisha jambo katika maisha yako. Usisahau kwamba ukiacha jambo lako kwa hofu kwamba watu watakucheka, watu hawatakucheka tena. Au kama ulighairisha kufanya jambo lako kwa sababu wakati unafanya watu walikuwa wanakucheka, watu hawatakucheka. Lakini kama ukiwa maskini, watu watakucheka zaidi na watakucheka kwa muda mrefu. Kwa hiyo jambo ambalo unapaswa kufanya ni kujali mambo yako. Sina pesa za kutosha, mshahara wangu mdogo, mapato yangu ni madogo. Hizo zote ni sentensi ambazo sio sahihi. Ni sentensi ambazo hupasi kuzitumia, kwa sababu ukipenda kuzitumia sentensi za namna hii, hakuna kitu utafanya katika huu ulimwengu. Tambua kwamba maendeleo ya mtu hayategemei sana kiwango cha pesa ambacho unapata au kiwango cha pesa ambacho we unacho. Hapana. Maendeleo yako yanategemea kwa asilimia kubwa namna unavyotumia kile kiwango cha pesa ambacho unapokea au mshahara ambao unapata au pesa ambazo we sasa hivi unazo katika akiba yako. Kwa mfano, kuna watu waliwahi kupata fedha nyingi sana kwa mara moja. Kuna watu waliuza nyumba zao, kuna watu walipata pesa za mafao, kuna watu walipata bingo za namna tofauti tofauti, lakini haikufika muda mrefu zile pesa zilipotea na hakuna hatua yoyote ya maisha ambayo wamepiga. Lakini pia wapo watu walianzia na pesa ndogo sana, walianzia chini sana, lakini wameweza kumanage pesa zao na wakafanya matumizi mazuri ya pesa zao. Matokeo yake zile pesa ndogo leo zimewafanya kuwa juu, ila wale waliokuwa juu kwa kupata pesa za mkupuo ndo wamerudi chini. Hiyo yote inaonyesha kwamba pesa ulizonazo au kiwango cha pesa ulichonacho sio kitu pekee ambacho kitaweza kuamua hatua ya maisha ambayo utaweza kupiga. Hivyo basi, haijalishi unaingiza kiasi gani au haijalishi sasa hivi una shilingi ngapi, ila kinachojalisha ni namna unavyotumia hicho unachokiingiza kila wiki au kila mwezi, au kinachojalisha ili uweze kupiga hatua katika maendeleo ni kiwango cha pesa ambacho unacho sasa. Ninachokushauri, tafuta elimu zaidi juu ya namna ya kuweza kutumia pesa kupata pesa, namna ya kutumia pesa unayoipata sasa hivi ili uweze kuzalisha pesa zaidi baadaye. Vitabu vipo, tafuta usome, lakini pia ukiingia kwenye YouTube wapo walimu wengi wanafundisha elimu ya fedha ambayo inaweza kukusaidia kuweza kupiga hatua kwa kiwango hicho hicho cha pesa ambacho unacho. Msemo namba 5 ambao watu unawapoteza sana ni kama ipo ipo tu. Mtu afanye juhudi vile inavyostahili ili kuweza kupata kitu anachokitafuta, anaamini kwamba kama ipo ipo tu. Akiminywa kidogo tu anakata tamaa. Akikutana na ugumu kidogo tu anakata tamaa, anaamini kwamba itakuja tu. Hapana, haipo hivyo. Ni kweli kama ipo ipo tu, lakini tambua kwamba ili iwepo ni lazima ije, lakini kuja kuhakikisha inakuwa ya kwako ni lazima ufanye jambo kuhakikisha inakuja. Kwa hiyo badala ya kusema kama ipo ipo tu, hakikisha unafanya kila unachostahili kufanya ama kila unachotakiwa kufanya kuhakikisha kile unachotaka kiwepo kwako kiwe kinakuja. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii, usikate tamaa, jifunze, muombe Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo namna ya kuvuta kile ambacho unataka kiwepo katika maisha yako. Ili iwepo na kuhakikisha inakuwa yako, Ni lazima ufanye jambo kuhakikisha inakuja. Kwa hiyo, acha kukaa na kuamini kwamba itakuja tu. Fanya kitu. Mpaka kufika hapa, ningependa kusema kwamba nimemaliza. Nikuombe jambo moja ama nikukumbushe kwa mara nyingine tena, kama bado hauja subscribe, basi subscribe channel hii, lakini pia share video hii, lakini pia ningependa kusikia kwako kulingana na mada ambayo nimeelekeza au nimeshare na wewe hapa. Toa ushauri wako, toa maoni yako au toa chochote ambacho utaona kinahusiana na mada hii. Naomba nikushukuru.